Mungu kuliko kuanguka mikononi mwa wanadamu. Wanadamu hatueleweki. Kama kuna mtu anainuka kiuchumi, watampa maneno mengine na majina mengine. Kuna watu wanadamu ambao tayari tuna vipawa vya kubandikia watu vibao. Kama mtu amefanikiwa, watambachika maneno, watamuongezea majina, lakini yuko jina la Yesu litaendelea kukulinda, litaendelea kukuhifadhi, litaendelea kukutunza. Hata waseme maneno wanayosema, ila mbingu itasema wewe ni mwana wa Mungu. Mbingu itasema wewe ni mbarikiwa. Mbingu itasema wewe ni mtakatifu. Mwanadamu haeleweki, mwanadamu haaminiki. Tusimtegemee mwanadamu. Wapo wanadamu watakaosema maneno mazuri, lakini ndugu yangu mpendwa, usisahau, kwa maana ukisahau kusoma neno la Mungu, ukasahau kuishi maisha ya toba, ukasahau kuishi maisha matakatifu, utapata hasara. Kwa sababu kama mafanikio yako yamewakera wengine, unathubutuje kuambia habari zako? Kama kuna mtu ambaye ananunua kagari ambako kameshatumika kale ka used, sio kutoka Japani, utasikia mtu anasema, kwani gari gani sikapewa na mjomba? Wewe kwani usipewe na shangazi? Bora mimi nimepewa na mjomba, na wewe nenda kwa shangazi akupatie. Huyu ndiye Yesu tunayemtaka. Mtafute Bwana, usisikilize maneno ya wanadamu. Halo. Halo. Amua kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Amua kumtafuta Mungu kwa kumaanisha. Naomba msimame. Tusome Danieli 6:1 mpaka 28. Tutahitimisha hapo kwa leo. Hapo tutahitimisha kwa kuingia kwenye maombi pia.